Senegal akilala bao 2-0. Si ilivyokuwa tofauti na kipindi cha kwanza kabisa, Ally Mayai pamoja na Maduke.
Ni kweli ilikuwa tofauti, ni tofauti kabisa na kipindi cha kwanza, na hapo ndipo utakuja kujua mbinu, yani pamoja na kipaji, lakini mbinu is everything. Tactically utaona jinsi ambavyo Netherlands walivyokuwa wanacheza, unaona kabisa kipindi cha pili kuna kitu kilikuwa kimeongezeka, na especially sasa kwenye usahihi wa kumalizia. Ukiangalia magoli ambayo wamefunga hizi dakika za 80, yani kuanzia dakika 80, unaona kabisa kwamba kuna kitu wanakitafuta, wanacheza objective football. Objective football ni mpira ambao unacheza kwa malengo, wala sio possession. Lengo ni kufunga, cha msingi uweke mpira nyavuni. Umeona kabisa goli la kwanza jinsi ambavyo walivyofunga, pasi imepigwa, mkimbiaji ambao anakwenda kukimbia kwenda kucheza ule mpira, lakini pia hata goli la pili unaona kabisa kwamba wanatumia yale mapungufu kwenye safu ya ulinzi ya Senegal, kwa sababu ilikuwa ni situation ya 1 against 1 na wameweza kuitumia wakaweza kufunga goli la pili. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonesha jinsi ambavyo wamefanikiwa katika eneo la mbinu, na wala sio swala la uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, bali mbinu za coach ambaye ndio zimeamua matokeo. It's obvious ni kitu ambacho ndio kimeweza kuifanikisha Netherlands kuweza kupata matokeo ya bao 2-0.
Sawa sawa. Mkwanja wako mtazamaji wa TBC, Mbungi Mtonyo umeongezeka maradufu. Sasa ni milioni 1 na muda wote ule tutaweza kumtangaza mshindi wa milioni hii moja kupitia Mbungi Mtonyo ambayo uliweza kushiriki basi kwa kutumia tu ile shilingi 1000 na ukaweka kwenye namba ya kampuni ambayo ni 51 551 551 na namba ile ya kumbukumbu ni 333 au TV, ukaweza kujilambia hiyo shilingi milioni 1. Nini kilifanyika goli la kwanza?
Kikubwa sana sana kumsifu Frenkie de Jong. Huyu ujue mara kadhaa amekuwa akitajwa kwa miongoni mwa viungo bora kabisa. Japokuwa kwenye klabu yake ya Barcelona mambo hayakwenda sana kwamba kujihakikishia vile ambavyo matarajio, lakini still bado anabaki kuwa miongoni mwa viungo bora kabisa kwa sababu pasi yake ile ndo kiasi kikubwa imefanya maamuzi, na ni kama vile ambavyo amekuwa akifanyia mazoezini bila shaka, kwa sababu kitendo alichopiga kote hapo amejua jinsi ya kutumia zile qualities za mshambuliaji bora, kwa sababu mojawapo ni kuweza kupenya, wanaita penetration, mipenyezo ya mchezaji kwenda kwenye lango la upinzani ipo aina mbili mikubwa. Kuna moja ya kupenya katika nafasi kati ya beki na beki kwenye mstari ule wa ulinzi, lakini mkubwa zaidi ambao unasaidia pia kwenye kupata magoli ni kwenda nyuma ya walinzi, nyuma ya mabeki kwenye ule mstari wa mwisho, katika namna ambayo unakuwa unafanya timing nzuri ili usikamatwe offside, lakini upate nafasi ya kufunga kwa haraka. Ndicho alichokifanya yule bwana. Kwa hiyo kuna qualities mbili pale, ubora wa hali namna mbili tumeuona. Mtoa pasi lakini na ule mmaliziaji. Kitendo cha kwenda nyuma ya mabeki kwa haraka kilimsaidia kwenda kutimiza kile alichokifanya.
Sawa sawa. Hebu ngoja tumtaje kwanza yule mshindi wa Mbungi Mtonyo. Namba yake ni 0788 mwisho ni 780. 0788 mwisho namba yake huyu mshindi wa milioni 1 ya Mbungi Mtonyo inaishia na 780. Hongera sana mwenye namba hii ya 0788 780 ambapo anaishia huko. Naam. Hizi ndio takwimu ambazo Ally Mayai walikuwa wanatamanisha. Tunaona kama muda wote ule Senegal wanaweza wakapata goli.
Ya
Na ukirudi kwenye lile goli ambalo amefunga Kapo ya kipindi goli la kwanza, yes.
la goli la kipindi cha kwanza, ama goli la kwanza. Goli la kwanza kama nilivyozungumza hapa, ukiangalia ndio De Jong hapana shaka. Yaani bado experience bado itaendelea kuwa ni experience.
Alimuona kabisa movement ya
Yaani experience has no substitute. Mtu mwenye uzoefu ataone bado ana mchango mkubwa kuliko mtu ambaye hana uzoefu. Ukiangalia hata ile pasi ambayo aliyopiga kama alivyozungumza, yani ni pasi ambayo ni pasi zile za 50 kwa 50. Pasi ambayo nakupa wewe lakini ni katikati kati ya goalkeeper na wewe, lakini huwa inategemea na tabia. Yaani ile pasi sio kila mchezaji anaweza kufunga goli namna ile. Huwa lazima uwe unajua, ndio sababu kwenye teamwork lazima wachezaji mjuane tabia. Ukimjua tabia, najua mimi nakupaga wewe pasi ambayo hata 50 kwa 50 utaenda nitakupa, lakini kwa wewe ambaye najua wewe sio mtu, sio risk taker, mtu ambaye hawezi kuingia, siwezi kukupa pasi ya hivyo. Kwa hiyo pale ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba teamwork is everything. Yaani kama unamjua mchezaji anaweza kukimbia, utampa pasi ya kukimbia. Unamjua mchezaji ambaye anataka soft, Angalia ile pasi jinsi ambavyo ilipigwa. Unaona kabisa ni pasi ambayo mtu lazima awe na tabia ya kurisk, kwa sababu goalkeeper anakuja na yeye kaenda pale pale. Ameweza lakini kumzidi goalkeeper, akaweza akawahi kucheza mpira kabla goalkeeper hajafikia. Sio kila mtu anaweza kucheza vile.
Ali ukiangalia movement ya Kapo ni kama kuna mtu ambaye pia hakuweza kutembea naye.
Yeah, ndio. Na ndio hapo hiyo ni mistake ambayo lazima umsifie kwanza yeye Kapo movement yake, lakini pia ndio mistake ambayo kwenye safu ya ulinzi movement yoyote ya striker huwa lazima kuwe na mtu. Yaani lazima uwe na mtu, maana yake kwenye safu, kwenye misingi ya ulinzi lazima, yani hata kama ndio hujamkaba basi angalau mdisturb. Yani asiwe comfortable. Angalau nenda tu lakini aone kwamba na wewe upo, japo hata umemgusa bega kwa bega, ambao of course kama wote mnakimbia huwa sio foul. Kwa hiyo ni moja kati ya advantage ambayo ameitumia, lakini lazima umsifie mpigaji wa pasi, lakini pia na usifie risk taker, kwa sababu sio kila mtu anaweza akajitoa kwa kiasi kile, na hasa mpira ambao unajua kabisa goalkeeper anakuja kwenda kucheza, lakini wewe unawahi mbele, anakwenda kunodi, unaweza kuingia nyavuni.
Ndio. Sawa sawa.
Na cha kuongezea hapo, kwa sababu katika eneo lenu la ulinzi pindi mnapozuia unatakiwa utumie kanuni zote mbili za ulinzi. Kuna zone marking, yani ile ya kuangalia nafasi, lakini man to man marking.
Zone ya man to man marking.
Kwa hiyo pale ilitakiwa manake kwamba ndicho anachosema Ali, walau hata yani mnagusana kabisa
Man to man.
Mnagusana bega Yeah.
ili kusudi asikutoroke.
Kwa sababu amepita katikati ya mabeki wawili.
Kapita
Ndio. Kwa hiyo tunamsifia, manake ukimsifia mwingine, manake kuna mwingine akufanya kazi yake vizuri.
Lazima kuna mwingine yeah.
Kazi kubwa wameifanya sana backline ya Senegal, lakini eneo hilo
Namna Mbwaduke, namna alivyopiga kile kichwa, kwa sababu kama angesema akipige vizuri ungeweza kutoka nje.
ndio. Ndio.
Kama amekiparaza hivi.
Ndio ubora wake, ndio maana katika klabu yake ya PSV msimu wa 21-22 alifunga goli 12.
Ile ilikuwa ni
Ni kwa sababu tu hiyo hiyo ya hizo qualities, ubora alionao yule dogo.
yeah. Na leo wewe ulivyozungumza kwenye half time, ile ilikuwa ni in swing.
Yeah.
Mpira ambao unaingia nyavuni. Ambao unaingia nyavuni, huwa hautaki kupigwa kichwa. Out swing ambao goli hili hapa, mpira unakuja hivi.
Yes.
Out swing unakuja hivi, yani against goal unakuja hivi. Ndio huwa unahitaji kupiga kichwa ili uingie nyavuni. Lakini in swing huwa unahitaji kuparazwa. In swing goli liko hapa, mpira unakuja hivi. Wewe cha msingi uparaze tu uje hivi, kwa sababu ubadilishe direction, unauparaza.
Unakwenda kwa direction.
Ndicho kile alichokifanya. Kutokana na pasi, ni pasi elekezi ambayo umemwelekeza, anahitaji kuuparaza. Kauparaza, umeingia nyavuni.
Pasi elekezi ndiyo aliipata Cody Gakpo na kunako dakika ya 84 ambapo ndio ilikuwa shot on target ya kwanza.
Yes. Hata goal,
Kipindi chote hicho.
Yeah.
yes, ndio ilikuwa shot on target ya kwanza.
Yeah.
Kwa muda mwingi Senegal ndio ambao katika maeneo ya kufika golini kwa mpinzani unaweza kusema walienda vizuri, kwa sababu alikuwa mpaka muda ule Senegal asha register mashuti karibu 4 nafikiri on target.
Yeah.
Lakini wao hapana. Na ukiangalia, ukiwafuatilia vizuri Uholanzi, ndivyo hata half time tulisema ndio staili yao ile.
Yeah.
Yaani wanakutamanisha kabisa kwa sababu ule mfumo wao ule wananyumbulika anytime.
Mechi zote za nyuma huko. Yeah.
Yaani unaona kabisa hawa hapa ndo pakwenda. Pale unapopata wazo hilo mara nyingi ndo unadhurika. Ndio maana kila mara nimekuwa nikitoa mfano mechi zilizocheza na Ubelgiji ilikuwa vivyo hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Kipindi cha pili kama unaona Senegal sasa walianza kutamani kwenda neka.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya. Baada ya goli la kwanza la Gakpo, Senegal akapata mashambulizi kadhaa hivi ambayo kwa kweli asingekuwa Noppert pengine tungesema
Lakini kuna kitu tena pale kwenye safu ya kiungo, kuna kitu kilipungua baada ya Cheikhou Kouyaté kupata injury.
Yeah.
Unajua yeye mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa kukaa na mpira. Kukaa na mpira kwa maana kuupeleka mpira sehemu salama kwenye kuumiliki mpira katikati kwenye safu ya kiungo. Lakini baada ya kutoka ndio waliingia nani? Kijana huyu of course ni kijana ambaye of course ana movement nyingi sana. Lakini ile discipline ya kumiliki mpira hiyo lakini discipline ya kumiliki mpira kwa kiasi fulani ilipungua kwenye safu ya kiungo.
Hii ilikuwa ni nafasi ambayo ya kwanza kabisa ile.
Baada ya Cheikhou Kouyaté kupata hii injury.
Injured.
Kuna wakati mipira ambayo ilikuwa inapotezwa, unajua kuna kupoteza mpira kwenye safu ya kiungo necessary, lakini kuna kupoteza kwingine huwa ni unnecessarily. Yaani unapoteza bila ya kuwa na sababu ya msingi. Kwa sababu haiwezekani kuna mtu anaweza kafungua, una nafasi ya kumpa pasi tena attacking ya kwenda mbele, lakini uka opt kutani.
Chelewa.
Kutani ukapoteza. Sasa hiyo umepoteza lakini unnecessarily, yani bila kuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo kuna hizo zilitokea sana baada ya yani Cheikhou Kouyaté kutoka pale kwenye safu ya kiungo, kuna baadhi ya mistake zilikuwa zinaonekana ni ndogo, lakini ni mistake ambazo zilikuwa zina thamani, zina madhara makubwa, kwa sababu kama mpira ungekuwa inatoka mara nyingi pengine ingeweza kufika at the right time na kuweza kusababisha madhara kwenye safu ya ulinzi ya wapinzani, lakini ilikuwa inapotea unnecessarily. Kwa hiyo ni moja kati ya mapungufu pia kwenye safu ya kiungo.
Sawa sawa. Mbwaduke, tunaweza kusema kwamba kuumia kwa Diallo pamoja na Kouyaté kumechangia kuidhoofisha timu ya Senegal.
Naweza kusema hivyo kwa sababu hata kilichotokea inadhihirisha hivyo. Kwa sababu ule upande wa kushoto ulikuwa kwa Diallo alikuwa anacheza vizuri sana katika kuzuia na vile vile wakati wanapobadilika kutoka kuzuia kwenda kushambulia.
Yeah. Yeah.
Lakini sio hilo tu, na kuingia pia kwa Memphis Depay, kwa sababu japokuwa alikuja kuingia kipindi cha pili, lakini kile kitendo cha kuingia tayari inaanza kukliki na kwenye mind. Kumbuka wakati wana qualify hapa, yeye katika magoli 35 aliofunga Uholanzi ameshiriki goli 18, asilimia 55. Kwa vyovyote vile katika training zao Senegal,
Na hii ni moja tu baada ya kuingia akaanza kuonyesha machachari yake
Depay.
Depay.
Yeah.
Yes, sasa mtu wa design hiyo anasumbua hata pale ambapo hana mpira. Yaani mikimbio sio na mpira.
Goli hilo.
Yes.
Ndio goli. Unaona kabisa zile movement, yani umiliki wa mpira ni moja kati ya kitu ambacho pia Depay amechangia, lakini uliona wakati anaingia, uliona kulikuwa na maelekezo wachezaji walikuwa wanapewa. Unaona kabisa Senegal, unaona kabisa kwamba kuna kitu, kuna maelekezo wanapewa kutokana na mabadiliko ambayo yamefanyika.
Yamefanyika.
Kwa hiyo tu yenyewe ina pay attention kwamba kuna kitu hata kama sio direct lakini indirect.
Hii ni nafasi ambayo ilikuwa sio hii, lakini nafikiri ilikuwa sio hii.
Of course. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia kilikuwa na mchango. Kwa hiyo ndio maana utasifia benchi la ufundi la Netherlands tactically wamefanikiwa kwenye mbinu ambayo ilikuwa ni mbinu sahihi.
Yeah. Lakini pia tatizo lingine kwa Senegal ilikuwa performance ya kipa Noppert wa Uholanzi.
Of course.
Sio mzoefu kihivyo, lakini Louis van Gaal amejilipua akachukua makipa wote watatu, yani mechi zao zote walizocheza timu ya taifa jumla 8.
Yeah. Yeah.
Umeshaona? Sasa huyu kwa mfano, ili goli la
Hili ni goli la pili ambalo
Yeah.
pili.
ukiangalia shoot aliyopiga Depay kama vile haikuwa na nguvu sana.
Sasa kuna kufuatilia, unajua quality ya striker pia ni kufuatilia mpaka mwisho. Quality zile, yani kwamba mpira umeenda lakini still kuna mtu anafuatilia, ndicho kilichomlipa. Na huyu, hii ni mechi yake ya 37 goli la 11. Maana alikuwa na mechi 36 amefunga goli 10. Leo anajiongezea records katika timu yake ya taifa. Class.
Second ball ambayo zungumza hapa, second ball, mpira wa pili kwenye misingi ya ulinzi, kama ambavyo washambuliaji huwa wanafundishwa kwamba goalkeeper akishatimiza jukumu lake amemaliza, kwa sababu jukumu la goalkeeper ni kuzuia mpira usiingie nyavuni. Akifanikiwa kuzuia, nyie walinzi ndio wanatakiwa mcheze mpira wa pili, second ball.
Yeah.
Kwa hiyo pale unaona sasa ndio ni mistake ya walinzi kutokwenda kucheza ule mpira baada ya goalkeeper kwanza kucheza mpira wa kwanza. Kwa hiyo ile second ball, mpira wa pili, ndio mlinzi kachelewa, amekwenda kuslide wakati tayari mshambuliaji kashafika na yeye amefuata misingi, kwa sababu siku zote katika misingi ya kufunga, especially kama mipira ile ambayo goalkeeper amecheza, mara nyingi ukifanya chopping, ukichop, mara nyingi huwa kuna possibility kubwa sana ya kufunga. Kwa hiyo ndio kitu ambacho lazima utasifia mfungaji kwamba anajua namna ya kufunga kwa sababu amefuata ile misingi ya ufungaji, especially kwenye mipira ile ambayo unajua goalkeeper kashacheza, mara nyingi ukichop, yani sio ukipiga tu chini, ukichop mara nyingi huwa inakuwa ni rahisi sana, ni rahisi sana kuweza kufunga.
Ukiunyanyua kidogo hivi.
Kwa hiyo ndio goli ambalo wamefunga, goli la pili.
Amefanya
Kwa hiyo ni inathibitisha kwa wenzetu, one mistake one goal, two mistakes two goal, three mistakes three goal.
Ubora. Yes.
Wakati ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji, ukiangalia Senegal jinsi ambavyo walikuwa wanafanya mashambulizi kipindi cha kwanza, unaona kuna nafasi ambazo kama wangeweza kuwa makini wangeweza kutengeneza zile nafasi na kuweza kucreate na kuweza hata kuzimalizia. Lakini kwa jinsi ambavyo wenzetu wanacheza objective football, wamefanikiwa one mistake one goal, two mistake two goals.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa TBC1, ni kwamba pamoja na ushindi huu wa bao 2-0 wa Uholanzi, lakini unaweza kumsifia goalkeeper Noppert ambaye ameokoa michomo kadhaa hivi. Unaweza kumsifia.
Ndio.
Yeah.
Ndio, na hicho
Mchezo wake wa kwanza, lakini amefanya kazi kubwa
kabisa, na alimshawishi kocha Louis van Gaal hadi katika ligi, kwa sababu kilichomvutia ni performance yake kwenye ligi, kwa sababu katika ligi akiwa na timu yake ambayo ni ya 8 kwenye msimamo, timu ya kawaida tu ni mid table team Heerenveen, mechi 13 yeye amecheza clean sheet 6, kwa sababu timu yake ni ile ambayo inafikiwa sana, lakini ubora alioonyesha kule akiwa anaruhusu magoli kwa kiwango cha asilimia kiwango cha 0.85 kwa mechi, maana ni chini ya goli moja kwa mechi, ilimshawishi na ndicho amekuja kumthibitishia, kwa sababu Senegal sio kwamba alikuwa afiki.
Yeah. Yeah.
Senegal amepiga shot on target nyingi, Uholanzi wamepiga shot on target 2 nafikiri, zote ni magoli.
ambazo zote zimeingia kambani.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kusema pamoja na yote ubora wa Uholanzi leo ameuthibitisha kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia mpaka golini kwao.
Lakini pia kuna kitu ambacho wameonekana kuwa na instinct nacho, yani ni mchezaji. Ni mchezaji.
Hizi ndio save ambazo ameziokoa mwenyewe.
Of course hiyo yani one of the best save.
Yes. Na alikuwa anaongeza idadi ya walinzi wa timu yake, kwa sababu yeye pia sio tu shot stopper, ni sweeper pia.
Sababu yeah. Na hiyo iliyorudiwa ni one of the best save. Unajua kupiga kwenye congestion, kupigwa mpira kwenye sehemu ambayo kuna walinzi wengi, Huwa ni vigumu sana kwa goalkeeper kuweza kukadiria, kwa approximate kukadiria huu mpira uko hapa kwa mimi niucheze, lakini yeye amefanikiwa kuweza kucheza. Kwa hiyo huwezi kuacha kumtaja ubora wake, lakini pia na sababu ambayo inaonekana mwalimu kumpanga ni mchezaji wa mpira. Zamani ilikuwa kuna ili timu iwe kunakuwa na wachezaji 10 na goalkeeper, lakini katika modern football kuna wachezaji 11. Kwa sababu goalkeeper pamoja na jukumu lake la kuzuia mpira usiingie nyavuni, lakini pia ni mchezaji. Ndio sababu wanahusishwa kwenye pasi zote, yani pasi goalkeeper mechi inaweza ikaisha kama mguuni, kwa sababu mashambulizi yanakwenda anapitia pale kwake.
Kwa maana kama mguuni yuko vizuri.
Kwa hiyo mpira unaweza kuwa na rotate pale nyuma unapitia lakini kwake, na unaona jinsi ambavyo yuko very comfortable. Ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea naona mwalimu kumchagua kucheza, kwa sababu anaendana na falsafa ambayo kwa sasa hivi timu inatakiwa iwe na wachezaji 11.
Ameongeza idadi.